Unatambua kwamba fedha unayotamani kuimiliki kuna wenzio tayari wanaimiliki, na pesa hiyo ambayo wewe unatamani kuimiliki au pesa hiyo unaoitafuta wenzako sasa wamekwisha kuimiliki. Lakini kuna mambo kabisa muhimu ambayo ni ya kuzingatia, ambayo mambo hayo ndiyo yanayoweza kuifanya pesa yako iweze kupatikana, kwa sababu siku zote pesa imeweza kujificha. Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Namba 1, fedha imeweza kujificha kwa watu. Nikwambie ndugu yangu, siku zote pesa iko kwa watu, na ndio maana wanasema watu ni rasilimali isiyoweza kuisha. Kwa mtu yeyote ambaye anahitaji pesa au anafanya biashara ili aweze kupata pesa, ni lazima kitu cha kwanza aweze kutengeneza mahusiano mazuri kati yake na jamii inayomzunguka au watu wanaomzunguka. Maana pesa iko kwa watu, na ili uweze kuipata ni lazima uweze kuwa na mahusiano yaliyo mazuri kwa watu wanaokuzunguka. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara au unatamani kuingia katika biashara na unahitaji kuanzisha biashara, lakini kama hauna mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka ni ngumu kwa wewe kuweza kutengeneza fedha. Ili uweze kutengeneza fedha, lazima uhakikishe kwamba mahusiano yako yako vizuri, kwa sababu pesa iko kwa watu, na kama watu wale unaishi nao vizuri, ni lazima uweze kutengeneza kipato ambacho utaweza kukidhi mahitaji yako ya kila siku. Namba 2, fedha imejificha kwenye matatizo. Siku zote matatizo ndiyo yanayoweza kusababisha pesa iweze kupatikana. Kama unahitaji fedha, lazima uweze kujitahidi kutatua matatizo, maana pesa iko katika matatizo ya watu. Unapotatua matatizo ndiyo unapoweza kutengeneza pesa. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya, jitahidi uweze kutatua matatizo ama changamoto ambazo zinapatikana katika jamii yako. Maana siku hizi matatizo ndiyo pesa, na ili uweze kupata pesa lazima uweze kutatua tatizo ama changamoto ambalo linapatikana katika eneo linalokuzunguka ili uweze kupata fedha hiyo. Kama utazingatia hili kwamba changamoto iliyopo katika eneo lako au katika jamii fulani unaweza kuitatua, ndipo pale sasa unapoweza kutengeneza fedha. Namba 3, fedha imejificha katika vipaji. Kipaji ni kitu muhimu kabisa, kwa sababu kipaji kila mtu ameweza kupewa. Tunaweza kuzungumza muda mwingine kwamba ni kipawa ambacho mwanadamu ameweza kupewa na Mwenyezi Mungu. Kipaji ni kitu cha muhimu kabisa, kwa sababu kwa mtu yeyote aliye na kipaji ni ngumu kutokuweza kupata pesa, labda tu iwe haujui namna gani kipaji chako unaweza kukitumia. Tukiangalia kwa mfano, kuna hawa wasanii wanaoimba mziki, yani wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa maigizo, Bongo Movie, vichekesho yani comedy, wao wanaotengeneza furniture au mafundi au wanaotoa elimu kwa ajili ya kuelimisha jamii na watu wengine wenye fani mbalimbali. Zote hizo ni fani. Sasa kama we mwenyewe fani yako unayo, lakini haujui ni namna gani unaweza kuitumia fani hiyo kuweza kutengeneza fedha, itakuwa ni ngumu kwako kuweza kutengeneza pesa. Kitu ambacho utakiwa kifanye, jitahidi uweze kuitambua fani yako ili uweze kutengeneza pesa. Na kama fani yako utaitambua, basi pesa utakuwa umeitengeneza kwa urahisi kabisa. Kama ukigundua kipaji chako na ikatokea kipaji chako ukapendwa na watu, basi maana yake kwamba changamoto zako za fedha zitakuwa zimekwisha. Umuhimu ni kuweza kutambua kipaji chako. Namba 4, fursa. Na fursa zinapatikana, ni wewe mwenyewe tu kuweza kuchangamkia fursa ambazo zinapatikana. Na ni fursa zipi ambazo unazozihitaji wewe? Fursa zipo na za aina nyingi. Je, wewe uko tayari kuchangamkia fursa ambazo zinapatikana katika eneo lako? Kama utaweza kuchangamkia fursa zinazopatikana katika eneo lako, maana yake ni kwamba pesa utaweza kutengeneza ama fedha utaweza kutengeneza kwa asilimia kubwa zaidi. Kubwa zaidi, jifunze kutumia fursa zilizopo katika eneo lako, kwa sababu ndizo zitakazoweza kukupatia pesa kwa haraka kuliko kutoka na kwenda sehemu nyingine na kwenda kuanza mwanzo. Wangali katika eneo lako, yale mazingira tayari ulikuwa umekwisha kujulikana na umekwisha kuyatambua yale mazingira na jiografia yoyote ya eneo hile. Kwa hiyo ukitumia fursa ile ambayo inayopatikana katika eneo lako, ni vyepesi zaidi kuweza kufikia mafanikio yako kwa haraka. Namba 5, fedha imejificha katika huduma ama bidhaa. Kama utatoa huduma nzuri ama huduma bora zaidi, maana kwamba utaweza kutengeneza fedha ambayo ni nyingi zaidi. Lakini katika utoaji wa huduma ama bidhaa, lazima uweze kuzingatia mambo muhimu kabisa ambayo ni lazima uweze kuwa nayo, hususan utoaji wa bidhaa ama uuzaji wa bidhaa zako.
Ama utoaji wa huduma zako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni lazima uweze kuzingatia, jambo la kwanza kabisa ni package zako. Tunapozungumzia package ni vile vifungashio vyako. Hakikisha vifungashio vyako ni vifungashio ambavyo ni vizuri, ni vifungashio ambavyo vinaweza kumvuta mteja kuja kwako kununua. Kumbuka kwamba kifungashio chako ndicho kinachobeba bidhaa. Mteja atakapokiona kile kifungashio ataamini moja kwa moja bidhaa iliyomo ndani ya kifungashio hicho ni nzuri zaidi. Kingine ambacho lazima uweze kuzingatia, bidhaa yako inatakiwa iweze kuwa na muonekano mzuri. Unajua, kama unafanya biashara ama unauza bidhaa, hakikisha bidhaa yako inakuwa ina muonekano mzuri ambayo inaweza kumshawishi mteja. Kama bidhaa yako itakuwa haina muonekano mzuri, maana kwamba hautaweza kumshawishi mteja. Ili uweze kumshawishi mteja, lazima biashara yako ama bidhaa yako unayoifanya iweze kuwa katika muonekano. Namba 6, pesa imejificha katika mawazo. Elimu si bure. Ili uweze kupata elimu, lazima uweze kutoa gharama. Kwa hiyo toa gharama kidogo ili kusudi uweze kupata elimu iliyo safi ambayo itakayokufanya uweze kuelewa zaidi na zaidi. Kuna baadhi ya watu ambao wameshindwa kabisa kuweza kutambua ni namna gani aweze kufanya, kwa sababu wanashindwa kufanya uchakataji wa mawazo kwamba ni wazo lipi aanze na ni wazo lipi aweze kumalizia. Lakini kama utatambua kwamba ni wazo lipi au utatambua ni wazo lipi la kwanza na ni wazo lipi utamalizia, maana kwamba fedha yako utaipata na utaipata kutoka katika mawazo yako. Hata kama ni biashara, kama umekuwa ni mtazamaji mzuri wa video zangu hapo nyuma ambazo nimekwisha wahi kuupload, utakubaliana na mimi. Katika biashara, kitu cha kwanza kabisa ambacho nitakiwa uanze nacho ni wazo. Je, ni biashara gani unaipenda kufanya? Ni biashara gani unatamani kufanya? Kama biashara hiyo unayotamani kufanya, ukiifanya biashara hiyo utafanikiwa. Lakini ukifanya biashara ambayo wewe mwenyewe hautamani kufanya, ni ngumu biashara hiyo kuweza kufanikiwa. Fanya kile unachokipenda ili uweze kufanikiwa. Na kama hauna mawazo au hauna wazo lolote, kubali kuweza kununua wazo kutoka kwa wengine. Kwa hiyo kama hauwezi kutengeneza mawazo, jitahidi uweze kununua mawazo kutoka kwa wengine. Uangalie ni wazo lililo bora zaidi takaloweza kukutengenezea kipato cha hali ya juu. Namba 8, fedha imejificha katika kazi. Hapa lazima uweze kufanya kazi ambayo hauchoki kuifanya, kama tulivyoweza kuzungumza. Ili uweze kufanikiwa, lazima ujipe muda mrefu wa kufanya kazi hiyo ili ufanikiwe zaidi. Usifanye kazi kwa muda mfupi tu na kisha ukaamua kuiacha kwamba kazi hii haiwezi kukupatia mafanikio. Hapana, kumbuka kazi ama biashara mwanzo huwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima uweze kujipa muda. Kumbuka kwamba katika eneo unaofanya kazi ama biashara, kuna wenzako tayari wamekwisha kutengeneza wateja wao kwa muda mrefu. Maana yake kwamba tayari wanaweka kutengeneza fedha na wewe ndio unaingia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni ngumu kulingana nao. Kwa hiyo lazima uweze kuwa mvumilivu, hususan katika swala zima la biashara au katika swala zima la kazi. Unapoianza kazi mwanzo ni mgumu, haijalishi ni kazi ya kuajiriwa au ni biashara au ni utoaji wa huduma. Lakini unapojipa muda ndipo unapoweza kutengeneza masoko ama biashara yako kuzidi kuimarisha na hatima yake kuweza kutengeneza fedha ama kipato kikubwa. Namba 8, kuishi maisha ya kiroho. Kuishi maisha ya kiroho ni jambo la msingi, kwa sababu unapokuwa unahitaji kitu lazima uweze kumshirikisha Mungu, si ndivyo? Kwa hiyo kama utamuomba Mungu kwa dhati, kwa imani, naamini yote utafanikiwa. Ila si mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kama unakaa kwa Mwenyezi Mungu, kaa kikamilifu ili naye aweze kukuzidishia yale yote unayohitaji. Namba 9 ni malengo. Siku zote katika kazi kuna malengo. Kama hujaweka malengo ni ngumu kuweza kufikia kile ambacho unachokihitaji. Kwa hiyo malengo ni kitu cha muhimu sana. Unahitaji ufikie wapi, unahitaji uwe nani na kwa wakati gani. Lengo ni kitu cha muhimu sana. Namba 10. Fedha imejificha kwenye vitu vidogo vidogo. Siku zote kuna watu ambao hudharau vitu vidogo vidogo na Na kuviona kwamba vitu hivyo havifai, kwa sababu wao wanahitaji waweze kufanya vitu vikubwa vikubwa. Kumbuka kwamba hakuna kitu kikubwa kinachoanza kikiwa kikubwa. Kila kitu huanza kikiwa kidogo na hatimaye kinakuwa kikubwa. Kwenye 100,000 ukitoa shilingi 100 haitaweza kuhesabika 100,000, badala yake itahesabika ni 99,999, si 100,000 tena. Ili uweze kukamilika 100,000 ni lazima ile shilingi 100 usiweze kuiondoa, lakini kama utaiondoa ni ngumu. Na hata mbuyu haukuwa mbuyu, ulianza kama mchicha, lakini baadaye ukawa ni mti mkubwa sana wa mbuyu. Usiogope kuanza biashara au kufanya kazi yoyote ambayo unaamini kwamba itakupatia kipato kutokana tu kwamba wewe una mtaji kidogo ama fedha yako ni ndogo. Anza na hicho ulichonacho ili hicho ulichonacho kiweze kuwa kikubwa. Lakini pia nikusii, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Ulikuwa nami ni Cassius Mwanga. Usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo.